Leo AZAM ilikuwa mpira wa kushinda.
Kinatoa taswira gani?
Kuna mchezaji mmoja hata simjui jina lake bana. Karefu hivi, keusi keusi. Yaani kila sasa mpira hata kieleweki bana. Yaani hata mpira ball control hana.
Yaani
Yaani kama anacheza kwa maelekezo. Ndio hicho kilichomwangusha AZAM. Lakini kwa mpira ni mwiko hawana mpira.
Unaizungumziaje matokeo leo kuelekea katika mbio za ubingwa sasa katika timu yenu? Kwa sababu Yanga leo kupata sare amepunguza gepu la alama 5 mpaka kufika alama 3. Unakizungumziaje?
Na bado ndo anapotea hapo. Hapo ndo anapopotea. Huyu tutamshika sisi, tukicheza naye ndo tutammaliza. Ndio hapo tutakapochukua uongozi wetu. Simuona leo ameshapotea, ndio mwanzo umeshafika.
Yanga ni mbovu.
Huyo ni mwanzo wake, ndio maana tunasema kila siku kwamba hata ile penalty Amani tulinyimwa ya haki, ilikuwa haki yetu.
Goli.
Na leo mimi naona nyuma mwiko hawakucheza kwa maelekezo ya bodi ya ligi. Hawakucheza kwa maelekezo ya bodi ya ligi. Au hawakucheza kwa maelekezo ya marefari. Ndio maana leo wametoa draw.